Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake na wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Penda mtazamaji na msikilizaji wa Uwanja wa Harakati, tunakutana katika kipindi kingine tena. Ningelipenda nikukumbushe mambo machache muhimu sana ambayo ukiyazingatia tija kubwa itapatikana kwako hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naamini sote tunafahamu tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ndio dhima kuu alionayo jini na wanadamu. Ningependa nikufahamishe kwa kiasi fulani kazi za ibada, na wakati fulani tuseme kazi za kila ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kutuwekea ibada za namna mbalimbali, na kila moja ikiwa na kazi maalum kwa mwanadamu, hasa katika maisha yake ya kila siku. Ukilizingatia hilo, ukilijua hilo, litakuhimiza, kwa sababu kanuni inasema asiyekujua hakuthamini. Kwa hivyo inawezekana usiipe kipaumbele ibada au usiipe wasifu inayotakiwa kwa sababu tu ibada hiyo huijui kwako ina kazi gani. Ala sabili almithali, katika njia ya mfano nitakutajia moja ya ibada kongwe muhimu ambayo inamhusu kila Muislamu bila ya kujali tatizo na udhuru alionao. Ibada ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitumia kama kipimo cha kuonyesha nani Muislamu na nani si Muislamu. Aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farqu bainana wa baina al-kufri tarku salah, tofauti iliyopo kati yetu sisi Waislamu na ukafiri ni kuacha sala. Hii ni ibada muhimu ambayo imemhusu kila Muislamu bila ya kujali udhuru na tatizo alilonalo, ukiachilia mbali ibada nyingine ambazo wanadamu huzifanya, lakini kutokea udhuru ukamkuta akaziacha ibada hizo, au sababu fulani ikamtokea ikawa hawezi kufanya ibada hiyo, na sheria ikakubali kwamba hawezi kufanya hivyo, na ibada hiyo ikawa imepita, huna sababu ya kuitafuta wala kuirudia tena. Ibada hii sala ni ibada muhimu na ibada kongwe ambayo inafanywa na kila Muislamu bila ya kujali udhuru wake. Lakini katika eneo letu la leo tunataka kuangalia kazi ya ibada hii kwa maisha ya mwanadamu. Tosheka na yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, wasta'inu bisabri wassalati, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bisabri, kwa kufanya subira, wassalati, na kwa kusali. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, hilo ni kubwa na ni zito isipokuwa kwa wale wanaomhofia na kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelionyesha kwamba takeni msaada au jisaidieni kwa shida na matatizo mlionayo kwa kusubiri na kwa kusali. Kusubiri ni kupatwa tatizo, kukubali tatizo hilo limetoka kwa Mwenyezi Mungu.